Usiku mmoja, kuna kijana alisikia sauti ikimuita kutoka ndani ya ukuta. Alipoikaribia, ndipo alipogundua kuwa hakuwa peke yake ndani ya nyumba. Karibu, hii ni King Wazir Simulizi. Leo nakuletea hadithi ya Sauti iliyotoka ukutani. Usiku ulikuwa umetulia sana. Kijana mmoja aitwaye Juma alihamia nyumba mpya pembezoni mwa mji. Nyumba ilikuwa ya bei rahisi sana, kitu ambacho kilimshangaza, lakini hakujali. Siku ya kwanza hakuna kilichotokea. Siku ya pili pia kimya. Lakini siku ya tatu usiku, saa 7 kamili usiku, Juma alisikia kitu. Tok, tok, tok. Alishtuka. Akainuka taratibu, akaangalia dirishani. Hakuna mtu. Alirudi kitandani, lakini safari hii sauti ilibadilika. Nisaidie. Juma akaganda. Sauti ilikuwa inatoka ukutani. Alisogea pole pole, akasogeza sikio lake karibu na ukuta. Sauti ikarudia tena kwa huzuni, nisaidie. Usiku huo hakulala. Kesho yake akaanza kuuliza majirani kuhusu ile nyumba. Wote walikaa kimya. Mzee mmoja akamwambia kwa sauti ya chini, hiyo nyumba, kuna mtu alipotea humo miaka mingi iliyopita. Juma hakutaka kuamini. Lakini usiku ulipofika tena, saa 7 kamili, tok, tok, tok. Safari hii sauti ilikuwa kali zaidi. Juma akachukua nyundo, akaanza kuvunja ukuta ule ule. Pak, pak, pak. Ukuta ulipasuka. Ndani yake kulikuwa na sanduku dogo la zamani. Moyo wake ukawa unadunda kwa kasi. Akafungua. Ndani kulikuwa na mifupa ya binadamu na karatasi moja iliyochakaa. Iliandikwa, nilifungiwa humu, hakuna aliyekuja kuniokoa. Juma alidondosha ile karatasi. Ghafla taa zikazimika na ile sauti ikasikika nyuma yake, umechelewa. Giza lilitawala chumba chote. Juma aligeuka pole pole, moyo ukimdunda kwa kasi. Hakukuwa na mtu, lakini pumzi nzito ilisimama nyuma yake. Ikasikika tena, umechelewa. Juma akakimbilia mlango, akajaribu kuufungua. Haukufunguka. Dirisha nalo likajifunga lenyewe pak. Ndani ya chumba baridi kali ikaingia ghafla, na ile sauti ikaanza kuzunguka ukutani. Nililia, hakuna aliyesikia. Nilipiga kelele, hakuna aliyekuja. Juma akaanza kutetemeka. Ghafla zile mifupa ndani ya sanduku zikaanza kutikisika.
Zikatoka polepole, zikajikusanya, zikawa kama mtu. Juma akaanguka chini kwa hofu. Kiumbe kile kikamkaribia, kikamnong'oneza sikioni, "Sasa wewe utabaki hapa." Majirani walikusanyika nje ya nyumba. Mlango ulikuwa wazi, lakini Juma hakuonekana tena. Ndani ya chumba, ukuta ule uliokuwa umevunjwa ulikuwa umerudi kama zamani, na kutoka ndani yake ikasikika sauti mpya: "Nisaidie." Umesikiliza hadithi kutoka King Waziri Simulizi. Usisahau kusubscribe.